So dakta mtazamaji, karibu kwenye Mawaidha na Bi Msafwari siku ya leo. Mtazamaji, kama unavyokumbuka weekend iliyopita tulikuwa tumefika mahali patamu. Wajua, tunauliza mtazamaji, ni kitu gani kwenye ndoa yako ambacho wewe mwenyewe unakichukia? Lakini kuna lile swala ambalo liliweza kuibuliwa na Bi Miriam Migomba kiasi cha kwamba kuna mmoja hapa anasema huyu Miriam anataka tuoshe waume zetu. Unaona, ni jambo ambalo kidogo labda tuanze na Benjamin Zulu. Je, unakubaliana na Miriam kwamba mwanamume anapokuwa mchafu shida inakuwa ni mke wake?
Miriam ana point kwamba lazima tuelimishane, tusaidiane kukua. Nafikiri mali mimi ninge hiari ni kwamba utafute mtu mnayetoshana kiwango cha ukomavu na kiwango cha unyenyekevu, kwamba ukinirekebisha nitapokea. Kusema kweli, Miriam anasema kuna mambo ambayo kwa mwanaume, kwa mwanamke inafaa kuwa ni kama obvious na kwa mwanaume si obvious. Kwa mfano, unaweza pata mwanaume ameoga na amesahau kuosha kale kataulo ameoga nako, amekaacha kachafu na ameenda ako kataulo kadogo ako, ama anatumia taulo moja aliyotumia jana na haoni kwamba ioshwe. Kuna mambo ambayo kwa akili mwanaume kweli si rahisi kuingia hapo, ni kweli, lakini jukumu la kujikomaza na aelewe ni lake, asaidiwe na mke wake, jinsi pia yeye anayesaidia mke wake kwa mambo ambayo kwake hayafahamu kwa kawaida, gari inavyowekwa, mambo yale mekaniko ambayo kwa mwanaume ni rahisi, lakini kwa mke si rahisi, na kumfunza. Ukisikia hii sauti niambie gari ina maisha ama insurance imekaribia. Kuna mambo ambayo kwa mwanaume ni natural, kwa mwanamke si natural. Nitamfunza mke wangu kwa tunafunzana tu. Kile kinachokuja kuwa kibaya ni wakati hutaki kuelimika, ama unakataa, ama unachukulia vibaya, ama unakasirika. Mimi nafikiri jukumu la kukomaa liwe langu na wewe la kunipea mawazo liwe lako. Nisiseme nikiondoka na nguo zilizoraruka ama niondoke nguo chafu ati wewe utalaumiwa wewe. Mimi pia nichukulie jukumu, nisikutwike mzigo wa ukomavu wangu mimi. Ndio.
Na pia vile vile kuna mmoja kwa ameuliza swali akasema kwamba kuna wapenzi ambaye anasema kwamba hapendi kulinganishwa ama kufananishwa, kwamba mbona wale wanafanya hivi, mbona unifanyi hivi na yule anafanya. Anasema kwamba nataka nikiishi, hilo linanichosha kwa Katika ndoa, kufananishwa, kulinganishwa na maisha ya ndoa nyingine.
Ndoa.
Bi Msafwari, sijui unasemaje ili ni sawa mtu akuchallenge na kukulinganisha ama si sawa?
Ni makosa, lakini kuna wanawake wengi huwa wako na hiyo tabia, akiona amesinywa ndio utampata akianza kufananisha mtu kwamba we hufanani na fulani, we hufanani na fulani. Hivyo ndio hivyo ilivyo. Na kwa upande wa Benjamin, hebu ningemwambia Benjamin hapa kitu kimoja, sikumwambia ni kumweleza yale mambo yanavyoendelea siku hizi. Unachosikia kile kinachoitwa bridal shower, wanawake huenda kufundishwa kuwatunza waume zao. Na katika hayo mafunzo ya kutunza mwanamume wako kwa elimu ya sasa tunawafundisha ili kwamba hakika mwanamume anakuwa ni kama mfalme, yani anajihisi nimepata kitu chema. Maanake hata hicho kitambaa anapomaliza kuoga yule mama anakuwa na uharaka wa kichukua akifue, maanake anajua ni wajibu wa yeye yule mama, anaitwa msaidizi, awe msaidizi kwa mume wake, achukue afue, hakikishe zile nguo ziko safi. Kwa hivyo hatufanyi vile vitu kwa sababu ya kwamba tunanunua penzi ama vipi. Tumefundishwa, tunafundisha, tunawafundisha wasichana, ukienda nyumbani jaribu kuhakikisha mume ni msafi, fua nguo zake. Hata we bwana huna haja ya kuzifua, hata hizi soksi ukiingia huyu mama atakusaidia kuzitoa kwa pendo, kwa pendo lake, si kwamba analazimishwa. Na hakika unaposhikwa mguu, inapotolewa, mambo yote yanaanzia pale sitting room. Yale ya kuona kwamba yeye maskini nachukuliwa hivyo. Hapo ndipo mwanamume pia anapata ile hisia ya kumpenda mke wake na kumhudumia kwa kile alicho nacho. Kwa hivyo si kwamba yule mwanamume ni mpuzi ama labda mlioana hajakomaa. Alikomaa, hajakomaa. Mwanamke ni mkubwa, bwana ni mdogo, ulikubali kuolewa, basi yale matendo tunayowafundisha ni wayafanye. Kwa kielimu wanayaona kama yale mafundisho ni mshamba, Ni mtumwa. Wacha nikwambie, hata wengine wanatamka hivyo na midomo, lakini nyumbani wanajaribu kufanya. Manake wale wanawake wa kutembea huyafanya, ukakuta mama mzee anakuwa na mapenzi hata kushinda mama mdogo, kwa sababu ya kwamba unakuta kwamba yale mafundisho yote yako nayo. Kwa hivyo nataka niwaambie wakina mama mnaonisikiza, haya mafundisho ukiyashika, ukiyafanya, usisikize wengine wanaokupotosha. Yafanye, wacha bwanako aonekane kama mume aliyepata kitu chema, na tusichoke.
Labda nikiongezea ili swali la Rashid Miriam wa Migomba kuhusiana na mtu kuanza kujitofautisha, kuna mmoja hapa ningependa labda umpatie wasia wako. Anasema mimi sipendi vile bibi yangu hunitofautisha na ndugu zangu ambao wako well off. Kila saa namwambia mbona hukai kama yule, kidogo ana pesa. Ni jambo ambalo linamkera mno. Ungependa kumwambia nini Miriam?
Kwanza yeye kama yeye mwanamke anaona anatamani maisha ya mtu mwingine, ni kitu kimoja kibaya sana, kwa sababu mpaka alipokubali kuolewa na huyo mwanaume alikwenda kwa matakwa yake na kwa ridhaa yake, lakini baadaye kuja kujua na kugundua kwamba utofauti wa maisha.
Naam, kidogo angavu zinatupiga chenga.
Naona umeuliza swali zuri, lakini pia ukiangalia kuna kitu mtu kama huo umemtukana mke wako ama mume wako, kama vile mimi nimwambie mbona unifanyie mapenzi kama yule mpenzi wangu wa zamani. Umemtukana mke wako moja kwa moja, umemvua nguo. Yani huwezi kumwambia kwamba mbona huyu kama niliyekuwa naye. Huwezi kumwambia mume wako kwamba mbona huyu na pesa kama wale. Ni tusi la hekima, ni kumdharaulisha na unaweza kuwa wataka umshauri atie bidii maishani, lakini chagua maneno unaweza kuyatumia. Kuna wengine wanasema una kama ambaye umenidunisha, umenidharaulisha, umenivunjia heshima, umenivua nguo. Kwa hiyo nafikiri ni sawa yeye kusema, lakini namna atakavyosema Benjamin nadhani ndio mtihani mkubwa zaidi.
Na hapo umetaja vizuri sana ukasema atukija uniambie wanaume wanapeleka wake zao Dubai.
Na mimi mbona si
We, ni kama unaniambia mimi si mwanaume. Rafiki yangu akakuwa amebeba mke wake na pikipiki. Kisha yeye akaona gari laja, huyu aliyebeba mke wake akasema acha tuondokee wanaume wapite. Kimchezo tu.
Yaani matusi.
Yeye ndiye alisema kimchezo. Mke wake ndiye alileta lile akasema, wakati mwingine mkiwa marafiki mnaweza cheza, lakini mimi siwezi taja lile yeye ametaja. Tulicheka tu kaza, hata we akamwambia hata wewe ni shujaa, walianza hapa tu, hata sisi tuko njiani. Yaani wakati mwingine pia mwanaume anataka kuona kama anatumia hiyo njia aone unamuona aje. Anatumia hiyo njia aone unamuona aje. Kama bado unamwamini, kwa sababu labda hakuzaliwa kwa gari, hawa walianza mahali. Kwa hivyo wakati mwingine usiambie mume wako watu wamefika pale. Wakati mwingine ni kweli unaweza ona niko na nafasi ya kuimprove, sijitumi. Ni ukweli, unapaswa utafute hekima ya kunitia motisha. Sana sana ukitumia ile tunaita sandwich. Kwanza ushukuru niliyofanya mema, alafu uongezee pale katikati mahali kuna room for improvement, kisha uweke matumaini kwamba unaniamini. Kwa hivyo unishukuru, kisha unipe mawaidha, kisha unionyeshe unaniamini. Ukinitia yale, na ukumbuke wewe una uwezo sana wa kumtoa pumzi mume wako ama kumpiga jeki. Ukiongea tu kama dry, hujaongea vibaya, lakini uniamini sana, una furaha sana na ile nimeleta, ama nimeleta kiatu ukasema tu asanti, nimeleta kwa sababu umeona wengine wameletewa gari, mimi nimeleta kiatu tu, hujakuletea Louis Vuitton, wenzako wameweka Louis Vuitton kwa Instagram.
Yeah, sasa ni
Wewe ni kile nimekuletea kingi ni Louis Mutumba. Sasa Louis Mutumba hutaingiza kwa Instagram. Umeona ukasikia vibaya. Ni kusema ukinilinganisha na mwingine haswa umenipiga kofi usoni. Hata kesho nisijaribu tena kukutendea lolote.
Na inaonekana ni jambo ambalo liko sana. Maanake kuna mmoja hapa anaandika I hate my wife so much. Hate wajua ni neno
Neno zito.
Neno zito sana.
zito sana. Since he compares me to other men outside.
Na hilo linaletwa kwa sababu gani ya urafiki?
Kile kile ambacho Rashid She compares.
Kwamba watu Bi Safari ataweza kuchangia, una urafiki, mmekutana kazini, mmezungumza, weekend ilikuwaje, amekwambia nini, nilikuwa Masai Mara, nilikuwa wapi, alafu unajitoshanisha, mbona mume wangu anipele ama mbona mke wangu anifanyie. Kuna wengine pia anakuambia kwamba jana mimi mke wangu alinifanyia ABCD, nikajiona niko katika wingu la saba. Ukifika nyumbani unamwambia mke wako mbona ufanyie hivi? Nafikiri ni masuala ambayo bila busara Yanavunja ndoa na yanapunguza upendo siku baada ya siku. Bi Msafwari.
Ndio pale nasema hayo yote unayofanyiwa haina haja ya kueleza watu, ni we mwenyewe ushukuru Mungu. Na nimesema pale bwana mtu anapoanza kukwambia mbona mimi sifanyi, mbona hufanyi kama fulani, nakwambia upendo huwa umepungua. Lakini kama upendo ni ule ule mlianza nao, kwa mfano, hawezi kukwambia jambo kama hilo, lakini linaudhi sana mtu anapokuambia kama hivi. Kwanza jambo la kwanza, kama ni mwanamke unamwambia mume vile, unamvunja moyo na unamuua kimoyo, unamuua tena sana. Kwa hivyo haina haja ya kumwambia mbona hufanyi kama fulani. Kama unaona hafanyi, labda ni uwezo hana, kaeni mzungumze kabla hujaolewa, uelewe ni sawa unaelekea, utaweza ama hautaweza. Lakini ukiwa utaanza kumlinganisha na wewe mwenyewe ulijua waenda kwa mtu aina gani, hapo ni makosa makubwa sana. Kwa hivyo si vizuri kumlinganisha bwana ama mume wako na wale wengine ambao unawaona, unamvunja moyo na unamuua mapema.
Na labda pengine Miriam kama utaweza kumpata, kuna mmoja amesema mimi heri kitu ambacho nachukia nigundue kitu ambacho sikuwa nimeambiwa. Anasema japo ni uchungu, niambie niishi nao kuliko kuniwekea siri nije niijue baadaye. Anasema siri peke yake katika ndoa ndio mimi zinanikasirisha. Tusijui tutazungumziaje hilo Miriam.
Kwanza kitu cha namna hiyo kinavunja sana moyo, kwamba nyinyi mmeshakuwa ni wanandoa, kuna kitu kikifanya siri, kwanza tayari unatengeneza kitu ambacho hakitu, yani kama ni mwanamke kama ni mwanaume hataweza kukuamini, na kila akikumbuka yani ataendelea kukuchukia. Unajua katika maisha, Rashidi, Lulu na mtazamaji, tunatakiwa tuishi kwa kuaminiana kwa kiasi kikubwa sana, na ule uaminifu unaoutengeneza, yani kwamba hata kama atakuja kuja saa hiki mke wangu aliniambia, hiki mume wangu aliniambia, hiki mke wangu aliniambia, na hata kama ulipitiwa kibinadamu, lakini unapaswa kutengeneza muda na kumwambia mume wangu, nilifanya jambo fulani fulani fulani, lakini sikukwambia, naomba niwie radhi kibinadamu. Lakini akaja akagundua kuna jambo umefanya siri, hapo hatakuja kukuamini kwa kitu kingine chochote, na hata kama utatamani kurudisha ule ukweli, yani mwanadamu huwa akiingia kinyongo, yani ule yani kutaka kutengeneza ule ukweli ita kuchukua muda mrefu mpaka yule mwanaume ama mwanamke atengeneze uaminifu kwako tena. Na hiki wanadamu wengi tunakuwa hatujui kwamba tunapokuwa wanandoa na hata licha ya wanandoa, mnapokuwa wachumba, kwa sababu safari ya ndoa inaanza na uchumba, kutoka uchumba inakuja ndoa, alafu mnakuja kuwa wanafamilia pamoja. Kuna vitu mnapaswa msifichane, kuna vitu ambavyo mnapaswa kuambizana ukweli, ili mwanaume akigundua, mwanamke akijua, anajua mke wangu aliniambia, mume wangu aliniambia. Lakini utakapoweka siri ambacho kile kitu hata kama akijua, leo hii kinaweza kutengeneza kitu chuki na kutokukuamini kwa kitu chochote kile ambacho hata ukifanya.
Na Bi Msafwari, kuna swali moja ambalo umeulizwa, wanauliza Rashid, muulize Bi Msafwari, mwanamke anayemwambia mamake makosa ya mumewe kila mara anafanya sawa?
Si sawa, mamako mzazi si sawa. Mimi husema kwamba mtu amwambie msimamizi wake wa harusi, aliyemsimamia harusi ndio huyo yuko na right ya kumwambia. Kwa sababu gani? Mama si sawa. Wewe wampatia mama pressure, nyinyi mtapatana pale mko sawa, mama bado ako na ile pressure. Makosa mengi watu hukosana ndani ya nyumba, utamwambia mama kwa uzito, oh, bwanangu nimekosana hivi na hivi. Wewe umepatiwa ile pressure na maombi, na huku wale wamependana wako vizuri, wala vyakula pale, na wewe bado ile pressure yako haijashuka. Kwa hivyo si sawa kumwambia mama. Sawa nimwambie msimamizi wako wakati amezidi. Makosa madogo madogo ni wewe na mume wako kuketi na mrekebishe. Watu hukosana chumbani huko, wanakosana kweli, na mtu akipiga hodi, karibu karibu, hata waweza kumwita mume wako babe, hata isijulikane kama kungekuwa kuna shida. Mgeni akienda rudi chumbani, tuanzie pale tuliachie. Lakini msionyeshe nyuso kwa wale wageni wakipiga hodi.
Naam, kuna kitu nataka kumuuliza Miriam, alafu baadaye Benjamin anaweza kuichangia ambayo cha maana. Kuna jumbe imeweza kuingia hapa na ni jamaa ambaye ako Rabai Kaloleni. Anasema mwambie Miriam amekaa kwa miaka mingi kwa ndoa. Mke wangu neno ambalo nalichoka nalo ni neno nimechoka. Kinachomsinya ni jibu la nimechoka kutoka kwa mke wake mara kwa mara.
Amechoka na ndoa.
Amenielewa amechoka.
Oh, ah, ah, ah.
Ehe, yani hilo neno
Auntie Nita.
Naam.
mwanaume anatakiwa amuulize mkewe, lakini amuulize kwenye wakati gani. Inawezekana wako faragha, mke na mume wako faragha, wako faragha kwa kuanza ama kwa kumaliza, ili mwanamke awe tayari kuweza kumweleza, kwa sababu mtu anaweza akasema amechoka, amechoka na ndoa. Sio kwamba amechoka na ndoa, amechoka na matendo anayotendewa na mume wake ama anayotendewa na familia ya mume. Kwa hiyo inafika mahali kwamba amekinai, anatamani hata kufanya nini, kuondoka. Lakini kama mtu anatamka amechoka, lakini mume kama mume hajawahi kumuuzi, hajawahi kumkera, basi kuna haja ya kumuuliza, kwa sababu wakati mwingine Rashidi, tunazungumza sana hapa mara kwa mara. Unajua kuna mwanamke anajiuliza hivi, ilikuwaje mimi nikaolewa na huyu mwanaume? Lakini kumbe alienda kupevukia kwa mwanaume. Umeona kwamba hivi ilikuwaje mimi mpaka nikaolewa na huyu mwanaume? Haya ni maswali ambayo wanawake wengi wanatuambia. Mnamza, kwani ilikuwaje? Ah, mimi niliolewa, nilikubali kuolewa na mwanaume kwa sababu Mariam nilikuwa nalala chini. Nikaenda kwa mwanaume nikakuta kuna kitanda. Lakini imefika mahali amepevuka kiakili, hampendi yule mwanaume. Yaani kwenye taswira yake anataka aina fulani ya mwanaume. Kwa hiyo kama anampa huduma zote stahiki zote, basi kuna kitu ambacho kimemchosha. Inawezekana aliolewa kwa sababu Rashidi, kuna watu wanaolewa na kwenda kwa mume kwa sababu ya njaa, familia nyumbani kwao njaa. Inawezekana mtu anaolewa kwa sababu pale alipokuwa anakaa anateseka, anakubali kuolewa. Lakini imefika mahali kwamba amemkinai yule mwanaume, amezaa naye watoto, wamefunga ndoa, lakini anafika mahali anasema simpendi na simtaki. Na hampendi hamtaki kwa sababu sasa amepevuka. Sasa akili yake sasa namtaka mwanaume wa aina fulani. Sasa yule mwanaume wa aina fulani na mume wake ni vitu viwili tofauti. Ndio unakuta hatimaye watu wanaanza kutoana kasoro. Ukishamchoka mtu unamtoa kasoro, ananuka mdomo, kumbe mwanaume anuki mdomo. Unamtoa kasoro unasema hajui mapenzi, kumbe mwanaume ambaye anajua mapenzi. Lakini yote ni kwa sababu umeshamchoka. Na ukishamchoka mtu, sababu huwa haziishi.
Naam.
Sababu huwa haziishi kabisa. Kwa hiyo kuna haja ya kukaa na kurekebishana.
Na ni swala zuri la ambalo amezungumza upande ule mmoja wa nimechoka, tuje uno wa pili wa kwamba neno limechoka pia limevunja ndoa. Kwa sababu anakwambia mimi nafanya kazi, mimi sio mwanamke wa kukaa nyumbani, mimi nimekuwa kazini, nimekuja, nimekupikia, niache nilale. Mimi ni, mnamsikia mwelekezo anasema ni working class lady, usimlinganishe na wale wengine. Kwa hiyo akikwambia tulia tulia, niache.
Na sio mwanamke peke yake Rashid, kuna mmoja hapa anasema mwanaume wangu Lulu ananinyima. Yes, sio mwanamke peke yake.
Yeye pia anatumia neno nimechoka. Okay, sawa.
Bwanake pia anamwambia nimechoka baby.
Ni ukweli wakati mwingine mtu huwa amechoka, hatukatai. Hatukatai kwamba unaweza kuwa umechoka. Nafikiri shida hapa ni kitu tunachoita rhythm. Nyinyi wenyewe muelewane kasi yenu ni gani. Ni wakati gani energy zenu zinakuwa pamoja. Kuna wakati unatenda jambo kwa sababu mwenzako analihitaji. Hata wakati labda haungefanya, lakini kwa minajili yake walifanya.
Na ndio maana halisi ya ndoa. Hiyo unayozungumza ndio maana halisi ya ndoa. Ufanye kwa sababu unataka. So wakati mwingine unafanya kwa sababu mwenzako anataka.
Wakati kabisa. Lakini hatuwezi fanya kwa kuvumilia kila siku. Lazima mtafute ni wapi ambapo nyote sasa mko sawa kwa energy. Kwa sababu mko na personality hazifanani. Unaweza pata huyu ana kasi ya 180 km per hour, mwingine ni 80 km per hour. Huyu amemaliza battery low, huyu mwingine bado ako battery full. Nafikiri wakati mnatafuta rhythm na mnawasiliana, mnaheshimiana, mtaipata. Na wakati kuna mtu huhitaji maandalizi. Unajua wewe mwenyewe leo ndio mwanzilishi, kwa hivyo muandae yule. Mcharge battery. Unajua ni nini huwa kinampa energy, nini huwa kinamuinua, nini huwa kina na unafikiria kwa sababu unamjua na unajua kuna jambo, kuna michezo unaweza tayarisha umlete kwa ile kwa michezo.
Hotspot.
Nafikiri ikiwa sisi sio maadui na tuna distance, hatujaondokeana kimawazo na kihisia sana, haitakuja iwe crisis.
Lakini kuna labda pengine kindoa, labda kabla tuweze kumaliza Benjamin, kwa ndoa, kwa mtu ambaye ametoka kazini, alifanya kazi siku nzima, kuweza kumtamkia mwenzake, iwe ni mwanamume au Kwamba mwenzako amekwambia naona kwamba tuende tukasome Nipashe weekend, mwambie nimechoka mfano.
Nimechoka.
Na iwe hivyo, ni sawa ile ama
Si sawa, kwa sababu jambo la kwanza usinivamie tu, usitoke na kule mawinguni uanguke pa, fungua katiba tusome. Hapana, hatufanyi hivyo. Haingii sana sana ukijua nimetoka kasi sote ndio tume. Hiyo si sawa. Hata wewe mwenyewe uwe mwenye kuelewa. Ikiwa una siku nzima, una siku nzima na wewe mwenyewe una hisia zako, kuna jinsi ya kuleta ile agenda.
Unaweza kuwa umeanza na yaliyomo, lakini kabla usome yaliyomo anakuambia Nipashe hazitasomwa.
Michezo
Ushaanza na yaliyomo, lakini anakuambia hapa pasomwi taarifa.
Basi mimi labda hebu nikatae yaliyomo, lakini nikubali muhtasari. Si tutakuja basi tuzungumze.
Hataki pia muktasari.
Tutasema wakati mwingine sitasema nimechoka, nitasema labda niairishe kipindi.
Miriam aseme la mwisho kabla tumalize. Miriam, kwa haraka haraka.
Mi naomba niongeze kwa Benjamin. Unajua siku zote kila kitu kinahitaji maandalizi. Hata pilau lazima uwe na nyanya, uwe na vitunguu, vitunguu maji, vitunguu swaumu.
Aha.
Kutaamaki lile pilau linakamilika, unasema pilau nimekula zuri tamu. Lakini sio uchukue tu uweke sasa jamani, hili pilau mbona halina hata ladha ya pilau? Kwa hiyo inategemea na wewe mwenyewe siku hiyo, na wewe ukoje katika mapishi. Hujawahi kuona kuna siku unakula pilau zuri, kuna siku unakula pilau baya. Pilau limezidi maji, pilau limekuwa bichi, lakini kuna siku mpishi huyo huyo anakupikia pilau anasema pilau la leo nimekula jamani zuri sana. Lakini mpishi ni huyo huyo. Kwa siku zinatofautiana.
Bas, bas.
Mtu akisema amechoka, mtu amesema amechoka, sasa wewe ni namna gani ya kuweza kumtengeneza ili lile neno nimechoka asilitamke?
Ehe. Ah. Aha.
Inawezekana unakuja huko shati inanuka moshi. Ni kweli?
Ah, tumalize hapo. Nadhani tutaendelea tena.
Unatoka huko mtu akikuangalia huvutii.
Semi kitu. Miriam, mtashikilia hapo. Naona kwamba tutapata muda tena tuweze kuzungumzia hii mada, kitu tumeweza kujifunza mengi kwamba, lakini kila ambalo limezungumzwa kwamba limechosha limetafutiwa solution. Ndio uzuri wa hichi kipindi. Kila ambalo linazungumzwa, kwa hiyo yale mafunzo yaliyotolewa tujaribu kuyatumia ndani ya majumba yetu. Ndio moyo usichoke. Maana ambao moyo ukichoka huwa hautoi jasho, unafanya maamuzi.
Naam, hadi kufikia hapo mtazamaji, tunasema shukrani sana.
Na wewe linalokusinya zaidi?
Kwa heri.